Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Yes, baba, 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 baba. Pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
H Baba. Ibwana sikia. Anacheka majirani. Huko vipi? Albamu umeiona? Albamu ya moto sana. Kwa hiyo asili ya Harmonize na watu ambao wanaongea, kuna ule mshikaji wao mwanangu we, na H Baba, washikaji wanaongea sana. Bwana Mwijaku awafikia washikaji hao. Washikaji wanaongea sana wale, wanaongea sana. H Baba na yule mshikaji yule shabiki yule, yule mshikaji lazima mimi naamini namuona mbali.
Eti baba ni yule shabiki yule.
Namuona anaenda kupewa shavu si muda sio mrefu. Anaenda kupewa shavu na Harmonize muda sio mrefu kwa sababu anajitahidi sana kumuongelea Harmonize, anamuongelea sana kwa mazuri yote, anamuongelea mwamba. Oh, Harmonize, sikia nikwambie mwanangu we. Kwa hiyo mshikaji yuko vizuri sana kiukweli.
Sasa Harmonize bwana akiwa Marekani, lakini ameweza kutoa bango hapa la hii inaitwa ni one inaitwa one inaitwa One Africa Music Festival.
Okay. Africa Music Festival. Okay.
One Africa Music Festival.
Okay.
Hii hapa hivi inaenda tarehe 26.
November.
Harmonize atakuwa pale Dubai kwenye hili tamasha na baada ya kuandika hivyo H Baba akaja akasema tarehe 26 Novemba Dubai, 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 Dubai.
Okay.
Harmonize atakuwepo hapo. Huu ni muda wako kijana. Umeamua kuzunguka dunia. Anasema hongera sana, albamu yako ni bora. Watu hawalali, wanakesha kusikiliza kila kona, ni ngoma zako tu. Yaani mpaka najiuliza wengine wameishiwa mashairi, wanatoa ngoma mbovu, mpaka singeli yangu tu wameshindwa. Anasema eti ni kali balaa. Linki iko kwenye bio yangu. Ngoma inaitwa Kinyume Nyume. Tarehe 26 mfalme wa Bongo Flava atakuwepo Dubai. Walinzi wa mfalme watakuwa Bongo.
Walinzi wa mfalme watakuwa Bongo, lakini wenyewe kama mfalme atakuwa Dubai, anakinukisha Harmonize na chawa wake, Harmonize na watu wake, anaendelea kuonyesha kwamba umwamba.
Watakuwa Bongo.
Kwa hiyo yeye
Anasema mpaka ile ngoma yangu ya singeli wameshindwa.
kinyume nyume wameshindwa upande wa pili, nahisi hawawezi. Kwa hiyo Harmonize inaonekana mwezi kuanzia, kwa sababu amesema ni mwezi wa 9 alianza show yake, tour yake Marekani mpaka wa 10, wa 11 pia atakuwa na show yake ambayo anafanya huko Dubai. Mwezi wa 12 wote anasema atakuwa yupo Kenya. Kwa hiyo nahisi atapumzika Januari. Januari ndo atapumzika naye kwa sababu atakuwa amefanya, amezunguka sana. Kama atakuwa mwezi wa 12 atakuwa Kenya kuanzia tarehe 4, si tarehe 4, tarehe 2
Na anasema mwezi wa 12 wote.
wote anautumia akiwa Kenya kule, viwanja kama 10, zaidi ya miji 10 mikubwa nchini Kenya atakuwa kule anazungukia kwa ajili ya show. Kwa hiyo kijana anatafuta pesa, alafu mtu anakuja kufanikiwa, anaanza kusema kwamba oh, si nini nini. Mtu anafanya kazi, mtu unaona mtu anafanya kazi anajituma, halali, anawaza nifanye nini kesho niwe bora zaidi ya jana. Alafu mtu anatoka anaanza kusema kwamba oh, watu si mafrimason manini. Fanyeni kazi, acheni wivu nyie. Wakina Simba hapo wameshafanya kazi, wamesharudi na mabegi, wameweka ndani, wametulia sasa hivi.
Sasa kwamba wachafu wanafosi ule wimbo wa Mbosso na Zuchu kufunika albamu ya Ticha, lakini wapi?
Wasafi. Kwamba ngoma anaifanyia promotion kubwa sana. Kila ukiafu kwa zile ngoma imepromotiwa, kila mtu wimbo wangu pendwa ndo huu. Wimbo wangu pendwa ndo huu.
Naona Diamond mwanangu, Diamond amepromote sana hivi.
Wimbo wangu pendwa ndo huu. Sina nani lakini kina Lava Lava, kina Rayvanny, kina Sallam SK, yani wote kwamba wimbo wangu pendwa ndo huu. Bana, kumbe lengo lenu mnataka mpromoshe.
Eti kila mtu wimbo wangu pendwa ndo huko.
Kwamba wimbo ndo umekuwa kweli wimbo pendwa. Wimbo wangu Diamond kwamba wimbo nilikuwa na usubiri, wimbo wangu pendwa ndo huu. Kumbe watu washashtukia mchezo, mnafanya hivyo kumshusha Konde Boy.
Ina maana kwa Harmonize hamna wimbo pendwa.
Kwa upande wa nani? Wanakuta zipo lakini hawezi akazitaja mbele za watu.
Utakuta Diamond ana kanyimbo kake kamoja ameshakaelewa kwenye albamu eti.
Anasikiliza. Unajua ni mshikaji ambaye anamuelewa kabisa. Ndio maana hata kipindi anaimba matatizo yatakwisha lini, Diamond alisema kwamba katika wimbo ambao Harmonize ameimba na kanigusa ni wimbo wa matatizo. Anaimba sana nyimbo za kuelezea maisha ya watu na zinawashika watu wengi. Alisema, alikuwa anamuelezea kwamba amenikumbusha mimi kipindi bado naishi na bibi yangu kabla hajaondoka duniani.
Tulikuwa tunaishi kwa upendo nini, matatizo yanasababisha, yani akawa anaelezea kwamba Harmonize ni mtu ambaye anatunga nyimbo za maisha zinakukaa. Kwa hiyo lazima ameshasikiza albamu nzima akasema kwamba yes, dunia ni ngoma kali sana dogo. Ila sasa kuambia kwamba ni bongo upendo kwenye albamu yako inakuwa ni kazi. Ila mimi naamini kweli kabisa, yani kwamba nisisikilize, yani unajua sometimes unakaa peke yako room, uko peke yako una mtu yeyote, sema ngoja nisikilize. Na kusikiliza sio kama utajulikana Diamond amesikiza nyimbo zako. Unaweza kusikiliza tu hata kwenye, kwa sababu anaweza hata akasikiliza, hii ngoma nimeelewa sana. Mna hii. Mna yote na sakodi hii, anaosifia sifia watu unasikia Insta. Ngoma ni kali. Adoka jitahidi sana hii albamu. Unaweza kumwambia hata mwanangu sikilizie hii albamu ni kali kuliko Afro Estate. Mwanangu, jamaa kaua sana ise. Jamaa sema tu yani, sema tu ni basi yani, ila basi jamaa huyu ni mkali sana. Anamkubali mshikaji, hawezi akaacha kusikiliza. Mimi naamini nasikia hata Harmonize anasikiliza nyimbo za Mondi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Harmonize wetu the elephant, jeshi habamuwezi.
Habamwezi.
Huyu akasema kwamba utafilisika kifara. Anasema wewe kwamba utafilisika kifara wewe, rudi ujipange. Huyu hapa sijui ana maana gani, kwa sababu kwamba balaa huyu mtu kashampoteza Simba zamani. Huyu mwingine anasema kwamba ticha kama ticha, kwa sababu kwamba ni mwendo wa moto tu kaka, Mungu yu pamoja nawe. Kwa sababu kwamba wow, nice song mashallah, Harmonize hongera sana. Kwa sababu kwamba Harmonize kama Harmonize, jeshi la mtu mmoja. Kwa sababu kwamba hivi Harmonize ndo kwamba kashashi fikani, si tulikubaliana hivyo eh? Sijui ana maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba mzee Chibaba baba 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 anasema mzee wa mpenzi bubu, tunakuelewaga sana mzazi. Kwa sababu kwamba nyie, mimi nimeshaona kama Harmonize hataki kurudi Bongo tena. Sasa kuna watu wakiona hivyo wanatamani kufariki dunia. Anasema Dubai tunakuja huko Novemba, so kitawaka balaa. Huyu hapa anasema anatoka Tanzania anaenda Dubai kwenye show ya jeshi.
Kwa maana Zulula Kwa maana yake Harmonize hataki kurudi nyumbani, maana yake anaweza kaunga kule kule, akatoka Marekani akaingia Dubai akasikilizia, kwa sababu ni na wao wanaweza kaja nyumbani akapaki mizigo tena akaenda kupiga show yake akarudi tena nyumbani. Yote inawezekana. Kama Harmonize kama Harmonize alivyofanya, alitoka Marekani akaenda Dubai akakinukisha tena akarudi Marekani akaendelea na tour yake kama kawaida. Pesa kama pesa.
Jeshi alinaga hata madansa yani.
Ya jeshi ya mtu mmoja kama Burna Boy tu yani, si mdogo wake yule. Kama Burna Boy tu haina haja ya kwenda na dancer. Na nyimbo zake zile zinahitaji, kuna nyimbo ambazo zinahitaji hadi madensa, lakini yeye jeshi la mtu mmoja. Ni sometimes kujizoesha vizuri, kwa sababu watu wanakuzoea hivyo.
Yeah.
Mondi akisimama peke yake sometimes anaweza kazingua. Ndio maana hata kama anaenda huwa anaenda sometimes hata na dance hata moja.
Yeah. Tali.